Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Kitu kimoja ambacho tunakubaliana sisi sote ni kwamba nchi yetu sasa hivi mambo sio mazuri, na mimi kama kijana sina budi ila kuungana na Wakenya wengine ambao wanahisi mambo sio mazuri ili tupambanie mazuri hayo. Labda tunaamini siku za usoni tutakuja kupata viongozi ambao pia watatuangalia kwa jicho lingine na kusema kwamba sawa, tuna kitu hapa, kitu hiki jamani, sasa tuwatengenezee hawa vijana mazingira mazuri ya kufanya kazi, au hizi kazi sisi kama serikali, sisi kama viongozi tuwatengenezee. Wametufail at some point, lakini kuna sehemu mimi sikubaliani na vijana wengine. Kumekuwa na kesi nyingi sana za mauaji ambayo yanafanywa na sisi wananchi, wachana na sasa na mauaji ambayo yanafanywa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano na wakati sijui serikali viongozi wanabishana na wananchi au wanatofautiana na wananchi na mambo kama hayo. Mimi nazungumzia mauaji ambayo unakuta mwananchi anamuua mwananchi mwenzake, wachana hata sasa na wanasiasa, wakitoa sababu kwamba sasa sisi inabidi tuwe tumeingia kwenye mambo haya ya ujambazi kwa sababu serikali imefail kutufanyia vile vitu ambavyo vinatakikana. This is a big no. And kwa kijana yeyote ambaye ananisikiliza sasa hivi, sidhani kama hiyo ndo solution. Hatusuluhishi kwa kumuua mtu mwingine ambaye ana hustle tena anapata kidogo. Sio tu kama ana hustle anapata nyingi. Unakuta tunauana tu hapa getoni getoni tu hapa. Oh, mtu sio alikuwa anapita wapi, akanyang'anywa simu, na kwa sababu pia alikuwa anabishana akadungwa kisu. Sasa unaona vitu kama hivyo sio vizuri. Kumekuwa na vijana wengi sana wameingia kwenye crime. Wana time giza inapoingia, wanaingia wanachukua mapikipiki. In fact pikipiki inatumika sana. Wanaingia mtaani, unaogopa hata kupita sehemu fulani. Yaani ndio hizo kesi zimekuwa nyingi sana. Afu ghetto hizi slums, I don't know the reason why watu wanaonaga yani ukiwa unaishi slum, yani inatakiwa kuwa kitu cha kawaida kabisa kuwa una pikipiki, afu kazi yako ni ku time watu wanapita sijui korido gani, unamnyang'anya kitu, unamdunga kisu, unamuua. Sio solution. Ubaya ni tuna lose kabisa hiyo focus. And sisi kama vijana, mimi waga nasema kitu kimoja, ukifail kuplan, wewe jua una plan kufail. Why? Yaani sisi hapa tupo kwenye harakati ya kupambania vitu vizuri. Tuko hapa kushikana, tuna share hivi vitu, tunavizungumzia kwa pamoja ili bwana tuje tukapata viongozi wazuri ambao wanaweza wakatutengenezea hata kama ni ma industry, makampuni, manini hizi ghetto huku watu wasio wanahangaika. Achana hizi ideas za housing, hizo hazimalizagi hizo ghetto. Achana na hizo ideas za Ruto, hizo hata usitegemee. Nataka kuona viongozi wanatutengenezea kwanza mazingira ya kazi na wanatutengenezea hata makampuni, ma industries na nini, vijana wao wanapata kazi ili bwana tusiingie kwenye mambo kama haya. Umenipata eh? So sehemu ambapo maafisa wa polisi wanafanya vizuri tutakubali, sehemu ambapo serikali inafanya vibaya tutaongea, na wakifanya vizuri pia tutaongea. Lakini pia sisi kama wananchi ambao tuko huku chini, sehemu ambazo hatuwezi tukawa tunakwamana sisi kwa wenyewe. Umenipata? Yaani wenyewe kwa wenyewe tunakwamana kwamba mtu kaenda hustle zake amerudi jioni na simu yake unataka kumnyang'anya. Oh, mtu kapita sijui korido fulani ana kibagi chake sijui na nini ushamnyang'anya. Hatuwezi tukajengana sasa kwenye ango hiyo. Umepata? Let's hustle, tuendelee kupambana hivi hivi ambavyo tunaendelea kupambana, mambo yatafunguka. So Outer Ring Road hapa Nairobi, kuna tukio ambalo lilifanyika ambalo kiukweli mimi nimeikubali. Yani mimi ukiniuliza nitakwambia nimeikubali sana kwa sababu kuna maafisa wa GSU ambao walisema hapana. Kama mbaya mbaya nyinyi mmekuwa mkisumbua watu sana na inabidi sasa hivi tumalizane. Now, a dramatic shootout between police and suspected criminals on Sunday afternoon left one notorious boda boda gang leader dead and another nursing gunshot wounds after a chase through the streets of Nairobi. According to police reports, officers from the General Service Unit GSU were on patrol when they received intelligence about a group of armed robbers believed to be behind a series of violent attacks and muggings in the city. The suspects, who were operating under the guise of boda boda riders, had been terrorizing residents, snatching handbags, phones, and other valuable from unsuspecting pedestrians.
When the officers tracked down the gang along Outer Ring Road, the suspect defied orders to surrender and instead opened fire at the police. A fierce exchange of bullets followed, forcing police to respond. One of the suspects, said to be the leader of the gang, was fatally shot on the spot, while another managed to flee with a gunshot wound. The police recovered a pistol, several rounds of ammunition, and two motorcycles believed to have been used in the robberies. A bag containing stolen mobile phones and identity cards was also found at the scene. Residents in the area praised the quick response by the GSU officers, saying the gang had made life difficult, especially during the evening hours when they will strike and disappear into the busy traffic. "We have been living in fear. These men were dangerous and bold. They even robbed people in broad daylight," said one resident. The injured suspect is believed to have escaped towards Kayole, and police have launched a manhunt to track him down. The body of the deceased was taken to the city mortuary as investigations continue. Police have urged boda boda operators to register with recognized associations to help distinguish genuine riders from criminals using the business as cover for illegal activities. They also appeal to the public to share information that could lead to the arrest of remaining suspect and other members of the gang. And nataka serikali ione. Unajua serikali sometimes akina Ruto anataka kutupiganisha sana na maafisa wa polisi. Unaona sasa taarifa kutoka kwa maafisa wa polisi wanasema kwamba ikitokea kuna namna watu hawafanyi namna inavyotakikana mtaani, yani wanajihusisha kwenye maswala haya ya ujambazi ujambazi, pigeni ripoti. Yani ndo mahusiano ambayo tunatamani kuona kati ya wananchi na maafisa wa polisi. Yani kitu kama kikienda vibaya tunawasiliana, inakuwa ni njooni sehemu fulani fulani, kuna moja mbili tatu inaendelea. Lakini mazingira au environment ambao unakuta watu hawaelewanagi na maafisa wa polisi, kazi inakuwa ngumu sana. Majambazi wanataka kuchukulia advantage situation kama hizo. Umepata? Wanaanza kusema wale wale hawezi kuita maafisa wa polisi, hawezi sijui wakafanya nini, wanaendelea kuiba, maafisa wa polisi wako pale, watu wanaendelea kuumia. So mimi naomba mahusiano mazuri yanatakiwa kuendelea kati ya wananchi na maafisa wa polisi. And a very big shout out kwa maafisa wa polisi ambao bado tunaendelea, I mean wanaendelea kupambana ili na wananchi na wao wakuwe na nini? Wakuwe na amani. Achaneni na mambo ya sijui viongozi wa serikali, sijui kutaka kuambia mpigeni akina nani risasi, sijui fanyeni na nini. Hatupo hapo, hatupigani hapa, tunasaidiana. Sisi sote wananchi wa Kenya, na mwisho siku tunatakiwa kuhakikisha kabisa tunakaa kwa namna ambayo hata Mungu anaangalia anasema, okay sawa. Hawa kuna namna wanaishi, then mambo yataenda vizuri sana. Lakini kwa vijana, mimi nawaomba tena kwa mara nyingine, ikitokea kabisa sawa, umeshajua hapa serikali bwana haifanyi namna ambavyo inataka kufanya, kwa sababu not that hakuna resources, not that hatuwezi tukatengeneza makampuni, we can do it, lakini sasa hizo sio vitu wanataka kufanya. Focus yao ipo kwenye kutafuta tena nafasi, umeelewa? Kwa hiyo pesa nyingi zinamwagwa kwenye vitu vingine, umeelewa? And mimi kitu kingine ambacho nasema ni kwamba tuwe wastaarabu kidogo, tuwe wastaarabu kidogo. Mambo ya kuuana ili nipate kitu niingie nayo kwa nyumba, hata wewe mwenyewe au feel ni kama unafanya makosa ndugu yangu. Kabisa naelewa. Najua kuna mtu anaweza kawa ananiambia WJ, you don't understand namna ambavyo mitaani mambo yanakuaga muda mwingine. Yeah, naelewa. Najua kuna mtu anasema WJ huelewi. Naelewa everything. Mimi nimezaliwa Kibera na nimekuwa nikiona maisha namna ilivyo. Sawa, serikali haifanyi pati yake, lakini je, sisi tunafanya pati yetu? Tusiongoze kwenye kujirudisha nyuma. Yaani sisi hatuwezi tukachangia kwenye sisi kurudi nyuma. Tunatakiwa kuchangia kwenye sisi kwenda mbele. Umepata? Tuanzie pale mtaani, MCA ana make sense. Kama ha make sense atoke. Umempata? Mnajua ofisi yake, atoke, mnajua kwake, atoke tu aende. MP anafanya the right thing. Hapo Kibera, Orero anafanya not, anaitwa nani? Anaitwa Orero ama anaitwa nani? Orero anafanya vizuri. Kama hafanyi vizuri aondoke, tutafute mtu mwingine ambaye tunaweza tukaga tunakaa naye chini, tukawa tunakaa naye chini tunaongea kwamba hapa sasa tukiingia staili hii itakuwa sawa. Tukifanya hivyo tuinua, yani ndo nchi nzuri. Nchi nzuri hata itengenezwe na hao viongozi. Hawa hakuna kitu hapa. Nchi nzuri inatengenezwa na wananchi, kwa sababu wananchi ndio wanaweza kupata wao viongozi wazuri. Viongozi most of them wanaingia wakijua hapa nikiingia mimi kazi yangu ni kukula tu, hakuna kitu kingine. Umeelewa? Kwa hiyo msije mkauawa pia, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo una risk maisha yako.
Sasa ukiingia kwenye mambo mengine ambayo haifai, ndugu yangu, itakuwa ni noma sana. So that's it, ndio taarifa ambayo nitaka kutoa hapa. Kwa mtu yeyote ambaye ana kitu kingine cha kuongezea hapa chini kwenye sehemu ya comments, una nafasi nzuri sana. And mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia nikurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.